Hii ni kesi.
Hapa itakuwa mambo ingine.
Huyu ni askari.
Ngoja mimi ni askari.
Huyu ni askari.
Ngoja kwanza.
Huyu ni askari.
Ngoja kwanza. Wewe ngoja.
Wewe huyu atalipa mtoto wangu.
Sasa wewe unaona vitu unachekea hapa.
Una nini?
Sasa hizi nini zinaendelea?
We, huyu ni mkosi.
Sasa hii ni mambo gani?
We, DCI.
Mbona namnyonga?
Na hiyo nini ameshika? Ona nini ameshika? We.
Umebeba nini? Umelia mtoto?
Kwani mtoto ni wa
Sasa wewe unataka kusema yote ni.
Ui.
Sasa ona venye unateseka.
Ui. Ui.
Sasa unasema yote si useme. Huyu unajua mwanamke ndo nilikuwa nakwambia saa zile. Yeye amekuja, oh mtoto wako ananikimbiza na kiboko.
Ui.
Sasa ona, hizi ndio maana nasemanga.
Unajua hii punishment si ya kawaida. This is something spiritual. Huwezi niambia mtu alikuwa na mimba.
Nasema yote.
Aya,
Si useme.
Ui. Ui. Nasema yote.
sema.
Ui.
Sasa bibi yana, wewe wacha kusema mambo ya bibi yangu.
DCI, unajua wewe na bibi yako mko na mambo mengi sana.
Unajua ndo maana mimi sitaki hiyo maneno.
Ui.
Ati wewe na bibi yangu.
Mimi naona uko na mambo mengi sana.
Unajua kila saa unasema bibi yangu, bibi yangu. Wewe utafanya hata wale wananitaka waniwache.
Haya, pole. Kwa hivyo juu umeona kuna mashida milioni 5.
Ui.
Si milioni 5 gani?
You, madam, who are those coming?
Ati mmeshida milioni 5. Huyu achana na huyu.
Who are those coming?
Just protect those children.
Na huyu anasema nini?
I tried my best.
Ui.
They will complete their mission.
Wewe ulifanya hii yote ikafanyika.
Sikia huyu.
They killed me.
Ui. Ui.
Nani?
Ui.
They
DCI.
Nani?
Wewe ulifanya yote ikafanyika.
DCI, yani ulikuwa katika hii makutano.
Huyu mimi nani alifanya ikafanyika? Mimi sasa nimefanya nini imefanyika? Unajua huyu madam anataka tu kuniekelea vitu.
Wewe ndio ulifanya hii yote.
Mimi.
Ui.
Wewe sasa unataka kusema nilikuwekelea mamijeledi.
Ui. Ui.
Huyu anataka kusema mimi sijakuwekelea mijeledi yangu akuje sijamgusa.
Wewe ndio ulifanya hii yote. Wewe ndio ulifanya hii yote ikafanyika.
Nilifanya nini? Wewe ndio umejiletea.
Ui.
Mimi nimefanya nini ikafanyika?
Ui.
Unajua mimi sitaki mambo ya mwanamke.
Ui. Ui.
Huyu wewe teseka peke yako.
Ui. Ui.
Mimi siko hapo.
Ui.
Zile mijeledi usinishike.
Ui. Ni wewe ulifanya.
Wewe usinishike.
DCI, wewe ulifanya nini? Kwa sababu madam anasema
Nilifanya ndio aseme.
Wewe ndio ulitoroka hii mambo yote ikafanyika.
Mambo gani wewe?
Wewe ulitoroka.
Wewe unajua sasa leo sitaki mambo yako.
Wewe ulitoroka. Wewe ulitoroka hii mambo yote ikafanyika.
Sasa unanishikia nini?
Ui. Ui.
Unanishikia nini?
Ui.
Wacha kunishika.
Ui. Ui.
Unajua Lulu venye wewe ni mwanamke.
anataka kuzaa.
Wewe ndio ulifanya.
Unajua Lulu venye wewe ni mwanamke.
Anataka kuzaa kai.
Ui.
Huyu ananishikia nini?
Endelea.
Wewe unanishikia nini?
DCI, ni nini hiyo yenye umefanya?
Mimi sina shangaa na huyu mwanamke. Mimi ni nini nimefanya? Si aseme tu vizuri nini yeye alifanya.
Juu anasema ulitoroka.
Wewe wachana na mimi. Sasa ona analia. Sasa ni nini nakufanya? Unajua mimi sina shangaa na huyu mwanamke kai.
We.
Unajua mambo kama hii ndio mimi nashangaanga mama.
Ui. Ui. Ui.
Sasa unashika kichwa, unashika kichwa.
Rafiki yangu ndiye alinitafutia hiyo kazi. Rafiki yangu ndiye alinitafutia.
Kazi gani? Sasa si ndio hiyo, unaona anaanza kusema peke yake.
Ui, kazi. Ndiye alinitafutia hii kazi.
Kazi gani?
Ui, ya kuchunga watoto.
Kazi gani?
Ui.
Watoto wakafanya nini?
Nini ikafanyika?
Huyu anasema nini kai?
Ui.
Ulikuwa na bibi yako alikuwa anachunga watoto.
Mimi mambo kama huyu mwanamke mistaki.
protect those children.
Wewe
Protect those
They are
nini ilikuwa
children.
Yeye ndiye
inakufanyika?
harmful.
alituma hii mambo yote
Those people are
Karibia huyu
ifanyike.
dangerous.
anichape.
Ui.
Protect those children.
Sasa una protect those children.
Those people are dangerous.
Sasa ni nini nafanyikia huyu pia?
Those people will kill them.
Nimekuambia ita hizi vitu umesema manini mbili.
No more blood. They will kill them.
Wewe wacha kunikaribia.
Mimi nilikuwa nafanya ile Mungu ameniambia kwa roho.
Sasa yenye Mungu amekwambia, huyu anaongea nini?
Gani hiyo yenye Mungu amemwambia kwa roho?
Unajua mimi nachangaa mambo huyu mwanamke.
Unajua sielewi hii mambo yenye inanichanganya. Sijai kuwa na kitu kama.
Mungu amemwambia yenye amemwambia kwa roho. Na huyu nikisimama hapo anaimba. Unajua huyu anaweza nipiga radi tena.
Yenye amemwambia kwa roho.
Wewe acha kunikaribia.
Mungu ndiye alikuwa ananiongelesha.
Huyu anasimama huko.
Ui, sikufanya mambo Mungu
Sasa Mungu alikuwa anamuongelesha kufanya mambo. Na wewe si useme pia huyu nini? Mbona huyu ako hapa, wewe uko hapa, huyu anapiga nduru.
Mungu aliniongelesha.
Protect the children. Those people are dangerous.
Alikuambia nini Mungu?
Protect those children.
Alikuongelesha nini?
Si aseme.
Sasa unajua hapa najaribu I'm trying to understand.
Protect those children. These people will bring more bloodshed.
Mungu aliniongelesha huyu mama anataka kuua huyu mtoto.
Sasa huyu mama na wewe mbona uko na mimba kama huyu mama anataka
Ui.
Mama mgani?
kuua mtoto? Sasa mama mgani? Huyu mama. Huyu anasema nini?
Mama mgani? Juu yeye anasema protect those children.
Huyu anasema nini?
Ui.
Unajua hii mambo mimi nashangaa.
Huyu mama alikuwa anataka kuua mtoto kwa sababu alikuwa mashetani. Mungu akaniongelesha.
Sasa huyu mama mgani? Si useme.
Ui.
Which woman?
Sasa anasema huyu mama alikuwa anataka kuua mtoto.
Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Ni mama mgani?
Sasa ni nani exactly?
Si aseme.
Who are you talking about?
Mungu aliniambia achukua huyu mtoto. Mungu akaniongelesha. Hii dawa nilipewa. Ui.
Huyu anasema nini?
Dawa
Nikaambiwa niweke kwa chakula.
Huyu anasema namna gani?
kwa
Ui.
Protect those.
Mimi hata simuelewi. Wewe unamuelewa kitu anasema kweli?
Ui. Ui.
sasa
Unasema nini? Si aseme tu kitu straight.
Ui. Ui.
Mungu alimuongelesha aeke
Sasa Mungu alimuongelesha nini?
Niliambiwa hiyo dawa inaponya huyu mtoto.
Ake dawa.
Ui.
Sasa mtoto
inaponya mtoto.
Ui.
mgani?
Inaponya huyu mtoto.
Mgani?
Ui.
Anasema nini? Mimi sielewi kitu hao watu wanasema.
Unajua
Mark, si wewe
Nitaponya mtoto wa huyu mama.
mama mgani? Sasa huyu anasema nini?
Niliambiwa hii dawa inaponya huyu mtoto wa huyu mama.
Sasa mama mgani?
Ui.
Kwa hiyo ni mama ama ni wewe Mark?
Ama ni huyu madam?
Kama wewe Mark umekuwa mama.
Ama ni huyu amesimama. Wewe mimi nakaa mama.
Si anasema huyu mama.
Ama ni huyu.
Ama ni huyu DCI?
Si ni kama ni huyu.
Nani wewe wacha kusema kwani mimi nakaa mama?
Nilikuwa nasikia sauti ya Mungu ikiniambia nitoe huyu mtoto nipeleke kwa
Mimi hii mambo mimi sitaki.
Protect those children.
nyumba.
Those people are dangerous.
Huyu nitoe.
Huyu anasema nini?
Ui.
No more bloodshed.
Kai huyu anasema nini?
Sauti ya Mungu ilikwambia nini?
Ui. Ui.
Who did like
Ui.
They
Ati sauti ya Mungu
who?
will kill them.
imemwambia
Sauti ya
Protect the children.
These people are dangerous.
ati apatie mtoto dawa.
How?
Dawa gani?
These people are dangerous. They killed me.
hii dawa ilikuwa inaponya huyu
Hey.
Your mission will be
mtoto.
Mtoto mgani?
complete.
Mimi sasa sielewi huyu mama mgani?
Ui. Mtoto wa huyu mama.
Kwani unanipoint?
Huyu mama
Kwani mimi ni mama?
Sasa
mtoto wake.
Mama mgani?
Na dawa alipewa na nani? Si
Sasa huyu anauliza
Huyu mama alikuwa anafanya kazi na mashetani.
sasa mama mgani?
Ui.
So we Mark useme ama wewe ndio huyu mama?
mimi nakaa mama DC.
Sasa si mimi asemi mama mgani ama ni huyu mama?
Si labda naongelea huyu mama.
Na huyu mama si anaimba wimbo za Mungu.
Ui. Mimi sauti ya Mungu ilikuwa inaniambia niende na huyu mtoto.
Si ndio?
Mgani?
Ui.
Mtoto wa huyu mama.
Eh.
Sasa mtoto hizi ungesema sasa mimi nadhani Mark ndio mama, kumbe unaongea huyu mama.
Ui. Mtoto wa huyu mama. Ui.
Na sasa
Sasa huyu anasema mama mgani?
Ui.
Mimi najua kai hizi vitu Mark mimi zimenilemea sasa.
hapa mambo ni ngumu.
Mimi hii
Sasa unajua hata mimi nataka kuunderstand
Ui. Sikufanya hizi vitu kwa kupenda kwangu.
sasa hukufanya kwa kupenda kwako.
Ui.
Kwanza sasa na mbona ulikuwa unanitapana, ulikuja kwangu?
Ui. Ui. Ui, ni Mungu aliniambia.
Ama ulikuwa unakimbia kisasi?
Sasa nataka kusema ni sauti ya Mungu ndio imemwambia afanye
Ui.
sauti ya Mungu.
hizo.
Nilifanya kwa si kwa kupenda kwangu.
Sasa sauti ya Mungu ni
Sauti ya Mungu inaweza kuambia uwe mtu ama
Ui.
yeye anasema ati alinde mtoto.
Kwani amesema ameua mtu?
Bana,
nashangaa.
Ui.
anasema ati sauti ya Mungu imemwambia achukue mtoto imlinde.
Mungu aliniambia. So, sikufanya hii mission kwa kupenda. Ui, nipeni huyu mtoto niende na yeye.
Mtoto we chukua huko peke yako.
Nipeni mtoto niende na yeye.
Sasa utapewa aje mtoto?
Nipeni mtoto niende na yeye.
Sasa utapewa
Uende naye wapi?
Nipeni mtoto.
mtoto na uko na mimba, si uzae hiyo yako.
Nipeni mtoto niende na yeye.
Si uzae huyo wako.
Nipeni huyu mtoto.
Za huyo wako mwenye umefurika,
Nipe.
Mbona hataki kupoint huyu mama?
za huyo. Mimi nashangaa.
Eh? Why does she don't?
Ana point tu hapa, ana point tu hapa katikati yetu.
Juu hataki kunini huyu mama, hataki kumwangalia.
Ama za huyu mwenye uko na yeye, si azae huyo.
Ai,
Na huyu anaimba tu.
Na nini?
Na wewe si useme kitu, mbona yeye asemi jambo?
Mungu aliniambia nimalize huyu mama.
umalize huyu mama.
Mungu aliniambia nimmalize. Nitammaliza.
Sasa wewe unaweza maliza ma spirit, huyu anataka kumaliza nini?
Nitammaliza. Nitammaliza.
Huyu mwanamke nakwambia, unajua huyu mwanamke hizi zile mapepo. Mimi nakwambia unaona zile mapepo kama last time wewe huyu akikua kama ameenda
We mama,
Mungu
kwa ile shimo.
No more bloodshed.
aliniambia niende na huyu mtoto. Huyu mtoto ni wa Yesu.
No more bloodshed. No more bloodshed.
Nitaenda na yeye. Nitaenda na yeye.
mtoto mgani?
Mtoto wa Yesu.
No more bloodshed.
Nitaenda na mtoto. Huyu mtoto nitamchukua.
Unajua mama ni kama kichwa yake imeruka.
Niende na huyu mtoto ni wa Yesu.
Si mimi nilikuambia hata mara ya
No more.
Kwa sababu naona akili yake ni kama imeanza kuruka.
kwanza, huyu mama yuko sawa. Mimi nilikwambia huyu mama yuko sawa.
Something tells me huyu mama kichwa yake imeruka.
Huyu mtoto ni wa
Mimi nilikwambia huyu mama yuko sawa. Na wewe unaniweka hapa. Mimi nakwambia itabaki uende mbinguni urudi.
Ui. Ui. Ui.
Ama huyu mtoto kwa tumbo ndo wa Yesu?
Ui. Ui.
Unajua sasa sielewi between
Ui.
Mimi hata sielewi mimi ndio.
juu hii mimba unajua DCI bibi yako ni kama
Sasa mimi ndio ndaelewa.
Ui.
Bibi ya nani?
nasikia ni sawa.
Nimekwambia acha kusema mwana bibi yangu, sema huyu mwanamke.
Huyu mama sijui Chepkurui.
But mama Chepkorir,
Ui.
Nasikia kwamba sauti inaniambia
Ai, ndio maana ananitafuta niue. Ndio maana ananitafuta niue.
sasa nani anamtafuta?
basi wewe tafutwa tu uuliwe peke yako.
Ui. Ui.
Juu mimi hata kwanza nitakuwa na raha, ndarudi kwangu.
Ui.
Sasa huyu mama nini inafanyikia huyu mama?
Ui.
Kai. Inafanyikia.
Ui.
Unajua huyu mama mimi nakwambia, huyu mama asharuka kichwa. Hizi.
Ui.
Ako na mimba, anataka mtoto.
Ui. Ui.
Mungu amemwambia ati yeye ndiye aliambiwa achukue mtoto alinde, ati huyo mama anatumia majini, mama kwani maspirit nini inafanyikia?
Ui. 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 Ui.
Ati yeye alipatiwa kazi na rafiki yake.
Unajua najaribu
Kwani wewe rafiki, nikuulize, wewe unapatiwa hizi kazi na mtu unaenda unafanya, Mungu anakuongelesha. Mungu anakuongelesha namna gani? Huyu Mungu alimuongelesha nini?
Do you know this woman?
Hata dawa alipewa.
Ui.
Ni gani? Siyasema.
Nilikuwa nasikia sauti ya Mungu. Kila kitu ikifanyika. Ui. Ui.
Akushow mama
Kai.
Ui.
sawa.
Alikuwa anasikia sauti ya Mungu.
These people are dangerous.
These people are dangerous.
Kwani siku hizi Mungu anaongea na watu kama hao wa kuwekelea watu mimba?
These people are dangerous. They killed me.
Kila kitu ilikuwa inafanyika hiyo siku nilikuwa ni
They are on a
We Mark,
Mungu ndiye
mission.
kwani Mungu anaongeleshanga watu
They are on
Mungu
wanaekelea mtu
complete
alikuwa
mimba?
mission.
ananionyesha.
They're on a complete
Ui.
Na tu basi sawa.
mission.
Mungu alikuwa anakuongelesha, nikuulize swali, na tumbo umetoa wapi?
No more bloodshed.
Juu mimi siwezi patia mtu mimba na siku moja. Wewe unapata aje mimba kubwa hivi?
Ui.
Wacha wewe wacha kunifuata.
These children are other people.
Mama wacha kufuata watu.
Wacha kunifuata.
Ui.
Wewe ulipewa dawa, unajua Kwani unasikia uchungu?
People are harmful. These people are dangerous.
These people are harmful. These people are dangerous. Huyu anasema namna hiyo.
No more blood.
Huyu no more blood. No children killing.
No more children
Huyu anasema hiyo, huyu anasema Mungu amemwambia ampe watoto.
No more children to die.
Hizi ni nini kai?
Protect those children.
Itabaki Baba
Does it mean it is
They're in an incomplete mission.
Onyango wakuje hapa na Queen na Mark aende mbinguni tena arudi akifly.
Protect them.
Juu hii maneno hii ni ngumu.
Protect these children.
Mimi hii siwezani nayo. Ama unawezana nayo kai?
does it mean it is something that has been happening?
Protect these children. They killed me.
Hii maneno ni ngumu.
Protect these
Wewe rudi kwa mtu amekupiga mamijeledi. Hizi ni mamijeledi za wale mapasta wako ndo zimekupatia hii kitu. Wewe ukienda kupigana huko na maroho, nakwambia hizi, na nilikuambia hata ile siku ukienda marathon, wachana na mambo ya maspirit.
Na hii kitu inakaa disorganized, sielewi.
Hii ni mimba gani? Si mimi nashaka jana si amekuwa hapa akisema munisamee munisamee.
Ni Mungu ameniorganize.
Sasa hii ona ako na mimba.
Protect them. No more blood. They in an incomplete mission.
Na mbona huyu mama anasema protect them no more blood?
Protect
Wewe ndio ulikuja, huyu mama akakuja. Hebu tuambie kwa nini huyu mama anasema hivyo?
the children. These children are all that we have.
Ndio ule mtu.
Tena ule jamaa.
Tulisema tutakushika. Tulisema tunakushika wewe.
Protect them.
We,
Wewe ni nani?
Tulisema tutakushika.
Bana boss, wewe ni nani?
who are you?
Ngoja kwanza.
Sasa tungoje, wewe unajua sisi ni akina nani, unaambia tungoje kwanza.
Ngoja.
Wewe ni nani?
Nisamehe.
Yuko wapi?
Nisamehe tu.
Bwana, ni wewe.
Nisamehe tu.
We.
Yuko wapi mtoto wangu?
Na huyu mtu huyu ni nani?
Mtoto.
Mtoto. Boss, wewe ni nani bana? Wewe sema haraka haraka ama nakutoa hapo. Wewe ni nani?
DCI wachanga kushika kila mtu.
Wewe ni nani bana? Sema haraka, wewe ni nani ama nakutoa hapo sasa mara
Nilikuwa nimeenda
Tulia, tulia, kwanza.
moja boss. Wewe ni nani?
Ngoja kwanza.
DCI ngoja.
nimeenda kutafuta
We DCI.
Ngoja
Wewe ni nani?
kazi.
kwanza.
Nitulie nini? Wewe ni nani?
Kwa hivyo unasikia uchungu bibi yako akikushika?
Bibi ya nani? Nimekwambia hata kusema ni bibi.
Mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto wako mgani? Wewe unajua sisi ni akina nani?
Jamani, jamani, nisaidie kwanza.
Nilikuwa nimeenda kutafuta kazi
Nionyeshe mtoto wangu yuko wapi?
Mtoto mimi nakuonyesha mtoto wako ako wapi?
ya kuchunga watoto.
Ngoja kwanza tu.
Sawa, kwa utaratibu.
Mtoto wangu uko wapi?
Mtoto huyu anaongea nini ka? Huyu ni akina nani?
We, unajua umama? Unajua umama?
Tulia nikwambie sasa.
Mhm. We.
Mimi nina mke na nilikuwa na mtoto bado.
Mhm. Mhm.
Hapo tumekangana na mtoto wangu na mke wangu hapo nyumbani, nikaona vipi mke wangu hayuko sawa na mtoto na
Mhm. Mhm.
Protect the children.
maisha kung'ang'ana tu.
Mhm.
These children.
Ndipo nikamuuliza kama ataweza pata mfanyikazi.
Mhm. Mhm.
Hapo ndipo tumepata huyu.
No more blood.
Mhm.
No more blood.
Lakini mambo yametokea
Mhm.
Children are all that we have.
hauyajui ba.
We.
Mtoto wangu yuko wapi bana?
These children are all that we have.
Sasa nikuulize, hebu nijibu.
These children are all that
Unasema ulikuwa na mke, hakuwa anasikia vizuri na ulikuwa na mtoto. Ukatafuta mtu wa kazi akakuletea huyu. Sasa huyu alikuja namna
Sawa, sikiza basi. Sikiza story. Nimekuwa na mke, tumeishi vizuri, tukapata mtoto mmoja.
Mhm.
Wakati tumejaliwa mtoto, mke wangu akawa hawezi kufanya kazi zote za nyumbani hapa, maisha ya kung'ang'ana. Nikaona basi mke wangu anafaa kupata mfanyikazi, unaona? Sasa hapo nyumbani hapo hivyo tukaulizana vipi tutapata huyu mfanyikazi, ndipo kaniambia na rafiki yake mmoja, unaona?
Mhm.
Huyo rafiki yake huyu sasa hapa hivi. Haya. Mfanyikazi kaingia nyumbani, kapiga pilika pilika zake hapa na hapa, maisha yakawa freshi.
Mhm.
Ilipofika mahali bana, mke akaanza mapepe tu bana.
sasa mapepe ni nini?
Mapepe.
Mapepe ama mapepo? Unajua mimi hii mambo ya usiele. Sasa huyu aliletwa na rafiki ya mke wako.
Aliletwa na mapepe.
Pana, anasema bibi alianza mapepe. Mapepe ni nini?
Mapepe ametoka wapi?
Bibi yangu,
Mapepe.
Mapepe.
mwanamke wangu sijai muona hivi.
Nisamehe.
Sasa wewe tena unaambia huyu akusamee.
Wewe tulia.
Nisamehe. Nisamehe tu.
Hebu mama ngoja.
Achana huyu, achana naye kwanza, awape story.
Mama wait.
Nisamehe tu.
Hebu tueleze.
Bibi yangu hajai kuwa hivyo.
Mhm.
Nisamehe.
Ikifika wakati nikaanza kumpatia CCTV,
Nisamehe tu.
Mhm.
kumwekea CCTV hapo nyumbani ndivyo tuweze angalau nijue kinachoendeleaga hapo nyumbani, si ndio?
Kujua. Mhm. Yeah.
Haya, siku ya kwanza nakuja nikaangalia CCTV yangu, mambo yako fresh, sijaona kitu mgeni hapo hivyo. Siku ya pili nikaangalia CCTV, CCTV iko tu sawa, mambo yako sawa pale nyumbani. Siku ya tatu hata sikushughulika, hata siangaliagi hiyo CCTV hadi wa leo. Haya, kafika jioni bana, mke wangu akaanza mapepe, oh, hata jielewi, simuelewi vipi.
Mm.
Siku ya pili tena hivyo hivyo bana. Mambo ya shindwa bibi yangu maisha kwani yamekuwaje? CCTV hata siku kuona haja ya CCTV bana. Haya. Kaendelea tu. Siku ya tatu kitu kikanishika hapa hivi, roho, bibi yangu hayuko sawa, hayuko sawa, acha nikimbie.
Sasa unasema siku ya kwanza ukaangalia CCTV, ya pili, sasa mara ya tatu ukaona bibi yako ameanza kuleta mapepe.
Kweli mapepe yalikuweko hizo siku mbili nyuma hapo hivyo.
Mama tulia.
Sasa siku ya tatu hivi niko kazini, nikasema acha nipige hatua zangu nifike nyumbani, unaona?
Sasa ndio maana uko na uchungu hivi yote.
Hata sijakutolea uchungu bwana.
Sasa kwani kuna uchungu zaidi ya hii?
Bado sikiza story. Hapo nakuja nyumbani nikapata bibi yangu keti hapo hivyo. Kwa umbali tu sijafika hata nyumbani. Na huyu mwanamke huyu hatari huyu.
Na si nilikwambia huyu ni hatari, ananiekelea maneno. Naona hata huyu ni mtu mwingine anasema huyu ni hatari.
Kwa hivyo
Kabla sijafika nyumbani, huyu mwanamke kakimbia kafunga mlango bana. Nyumbani kwangu sasa mimi.
Akakufungia wewe mlango.
Alifungia mlango bana.
Hapana, mama ngoja.
Kumkaribia songa huko. Unamkaribia ndio aseme story.
Tulia. Yuko wapi mtoto bana? Mimi nataka mtoto.
Na mimi nilikuambia huyu mwanamke.
Kwa hivyo wewe uko na mambo mengi.
Yaani wewe uliweka bibi yako mtu na mapepe.
Wewe tulia kwanza bana. Wewe utanipatia mtoto wangu. Cha kwanza kabla tujatoka hapa.
Ama ni ule mtoto amekuja naye akisema ni wangu, si unaona? Yeye ajue venye atafanyia na huyu mtu.
Kwa hivyo DCI ako na maneno ama wale matwins ndio wako.
Huyu mwanamke ako na maneno. Ananiekelea wangu wapi? Mimi huyu mwanamke kwani siku moja tu hivi.
Acha niwaeleze kwa nini nataka kumwangamiza huyu, sio?
Sasa
Mkosi,
Huyu namuangamiza huyu. Huyu lazima nitamuangamiza.
Mkosi, wewe ndio umemwekea hizi vitu.
Huyu mwanangu namtaka.
Sasa hebu endelea na hii story. Nataka kusikia story vizuri.
Sasa katika sarakasi vurugu, sarakasi vurugu. Kasikia bwana blow nimepewa hapa blow bana. Lakini nikikumbuka hivyo tu nilikuwa nimemuona huyu hapa hivi. Yaani ukalilie huko bana. Nilikuwa nimemuona huyu akiwekea bibi yangu chakula kitu. Kitu sijui kilikuwa dawa hivi ama ilikuwa nini hivi. Huyu hapa.
Huyu.
Nipe mtoto wangu.
Ngoja, ngoja, ngoja,
Ngoja, ngoja.
Nishike.
Ngoja ndugu, Mkosti, unajua hii ni damu inaweza toka kwa mkono yako.
Ni hasira.
Hii ni damu inaweza toka kwa mkono yako.
Usinisikize bana.
Wewe ngoja. Mkosi, Mkosi.
Unajua Unajua kilio cha mtoto wangu.
Ngoja, Mkosi, Mkosi.
Mtoto wangu.
Mkosi, ngoja, ngoja.
Utanyonga huyu mama
Hii ni kesi. Huyu ni askari.
Ngoja mimi ni askari. Ngoja kwanza.
Huyu ni askari.
Ngoja.
Huyu
Sasa wewe unaona vitu unachekea.
Una nini?
Zinaendelea.
Wewe, huyu ni Mkosi.
Hii ni mambo gani?
Wewe, DCI.
Mbona
Na hiyo nini ameshika? Ona nini ameshika?
Wewe,
Umebeba nini? Umelia mtoto?
Kwani mtoto ni wake? Mkosi, Kwani we Mkosi?
Unashtuka nini? Ni nini?
Mkosi ni nini? We unafanya Mkosi?
Sasa Ha, ni nini?
We Mkosi?